Me to share the word of God very briefly.
Niruhusu nishiriki neno la Mungu kwa ufupi.
I'm not going to take much of our time.
Siende kuchukua muda wetu mingi.
And as I always say, each time I share the word of God,
Vile tu ninavyosema, kila siku ninaposhiriki neno la Mungu,
I always have this strong expectation
huwa nakuwa na haya matarajio makuu
that somebody will be blessed.
ya kuwa mmoja anaenda kubarikiwa.
I'm not talking about all of us.
Siongei juu ya sisi wote,
I'm talking about one person
naongelea juu ya mtu mmoja
who has a contrite spirit
mwenye ako na moyo mkunjufu na
and a broken heart, who says that God, yes, I am here.
mwenye anasema tu Mungu niko hapa
And I want this word to minister to me.
na nataka tu hii neno linihudumie.
Somebody who says, yes, God, I've come to your house
Anasema Mungu nimekuja kwa nyumba yako na nataka nikutane nawe.
and I want to meet you. That's the person I'm talking about.
Huyo ni mtu ambaye naongelea.
That when I speak the oracles of God,
Ninapoongea juu ya neno la Mungu, atapata baraka za Mungu.
you will receive the blessings of God. So this morning, I want to talk about pursuing
Asubuhi ya leo nataka tu niongee juu ya kufuatilia
greatness in the body of Christ.
ukuu kwa mwili ya Yesu Kristo.
Pursuing greatness in the body of Christ.
Kufuatilia ukuu kwa mwili ya Yesu Kristo, si nje.
Not outside. We have so many ways somebody can pursue greatness.
Kuna njia mingi ambayo mtu anaweza fuatilia ukuu.
There are people who pursue greatness through schools,
Kuna watu wenye wanaweza pata ukuu kupitia kwa masomo,
with their studies and all that.
wanaposoma ama vitu zingine.
But there is how you can pursue greatness
Lakini kuna njia ambayo tunaweza fuatilia ukuu
in the body of Christ.
ndani ya mwili ya Kristo.
And once you have captured this greatness, it remains.
Na unapopata huu ukuu, itabaki, haiwezi toweka.
It does not disappear. There are people who have been great.
Kuna watu wengine wamekuwa wakuu, tunaongea juu yao
We talk about them like Lwanda Magere.
kama Lwanda Magere, unaweza wataja.
You can mention them. Some of them, they come from your locality.
Wengine wenu wanatoka katika vijiji zenu,
But I want to talk about greatness in the body of Christ.
lakini nataka kuongelea juu ya ukuu ndani ya Yesu Kristo.
In the Word of God, there are so many great people
Kwa neno la Mungu kuna watu wengi sana wakuu wenye unaweza ongelea.
that you can talk about. We have a man of God called Samson, the man who was mighty.
Kuna Samsoni mwenye alikuwa mkuu, alikuwa ni mtu mkuu sana,
It was very great. We have another man, Jotham.
anaitwa Jotham.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
This man also, the Bible says, he became mighty because he prepared his ways before the Lord.
Hii mtu pia Biblia inasema alikuwa mkuu kwa sababu alitengeneza njia zake mbele ya Mwenyezi Mungu.
That his mightiness was a result of preparation.
Huo ukuu wake ulitokezea juu ya kuandaa.
He did not just come from nowhere.
Haikuja tu kutoka pahali popote.
He did not just come, wake up one morning and he realized now he's mighty.
Hakuamka tu asubuhi na akagundua kuwa yeye ni mkuu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
After working things out and preparing his ways before the Lord, the Bible says, now the majority, they could say
Baada ya kufanya vitu mingi, baada ya kuandaa njia zake, Biblia inasema walio wengi wangesema huyu mtu ni mkuu.
that this man is mighty. The writer of the book of Kings
Akaandika kitabu cha Wafalme, mwenye anasema
is the one who saying that now Jotham became mighty.
Yotham akakuwa mkuu.
People can talk about him because he prepared his ways before the Lord.
Watu wakaanza kumzungumzia juu yake kwa sababu aliandaa njia zake mbele za Mwenyezi Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
When a person comes to Christ,
Wakati mtu amekuja mbele ya Yesu Kristo, wengi wao wanapata kupata sasa kupumzika.
many people, they relax. And I always say in this house
Na wao wanasema tu ndani ya hii nyumba
that salvation is a package.
ni kifurushi fulani.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And when you receive Christ, that salvation we talk about,
Unapopokea Yesu Kristo, hiyo ndio wokovu tunapoongelea.
that is a package.
Hiyo ni kifurushi.
And for you to enjoy what is in the package,
Ili upate kusherehekea kilicho ndani ya hiyo kifurushi,
you need to start opening that package.
lazima uanze kufungua hiyo kifurushi.
And as you open it, you begin to access things that was not there while you were outside.
Unapoifungua, unaanza kupata vitu ndani zenye hazikuwapo vile wewe ulikuwa hujaokoka.
When you enter into this house, you are not able to access all things.
Unapoingia ndani ya hii nyumba tu, mlango umefunguliwa ili wewe upate kuruhusiwa kwa hizi vitu, vitu zenye ziko hapa ndani,
The door is open. But now for you to access the things that are inside, you need to begin working out.
Lazima uanze kufanya kazi wokovu wako
Your salvation. The Bible says we tremble and fear.
ukiwa unanyenyekea na uoga.
One day I was talking to somebody
Kuna siku moja nilikuwa naongelea juu ya mtu fulani na akaniambia,
and told me, you know, Meshack,
unajua Pastor Meshack, mimi nimeokoka
I'm already born again. And the Bible says all things are ours.
na Biblia inasema kila kitu ni chetu.
And I said, yes, you are very right.
Nikakwambia wewe ni ukweli kabisa, vitu zote ni zetu.
All things are ours. And I asked that man, what are you doing to make sure that now you own all these things?
Na nikauliza huyo mtu, je, wewe unafanya nini ili ujue hizi vitu zote?
And he said, no, I am a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
You know, there are believers in the house of God.
Kuna waumini katika ndani ya nyumba walipokea Yesu Kristo
They received Christ and they stopped pursuing prayer.
na wakakoma kufuatilia maombi zao.
They stopped pursuing Bible studies.
Hawawezi fuatilia masomo ya Biblia.
They stopped pursuing meetings in the church.
Hawafuatilii mikutano kanisani.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
For you to become great in the body of Christ, there are things you need to do.
Ili wewe ukuwe mkuu kwa mwili ya Yesu Kristo, kuna vitu nataka na kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
That failure to which
Ukikoma kufanya hizo vitu, wewe utakuwa tu ni Mkristo mwenye ulipata wokovu mwaka wa 1992, mwenye alipokea Yesu Kristo,
you will be just a Christian who was born in the 1992. A believer who received Christ in the year 1962.
mwenye alipata mwaka wa 1962.
And you cannot talk about your salvation before people.
Lakini huwezi ongelea Ukristo mbele ya watu.
When I got Christ, when I received Christ,
Nilipookoka nikampokea Yesu Kristo,
I could only testify and say,
mimi ningetoa tu ushuhuda niseme
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Naitwa Jasi.
I'm Justus.
In our village, that's how people call me, Jasi.
Hivyo ndivyo watu wananiita katika kijiji chetu.
Ninampenda Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu.
I love Christ as my personal savior.
Sijaona tatizo yoyote juu ya maisha yangu hii wiki.
I have not seen anything bad on my life.
Have you ever encountered such believers?
Je, wewe umepatana na Wakristo kama hao?
There's nothing bad with them.
Hakuna kitu kibaya kwao.
And let me make you see something.
Wacha tu mimi nikufunue macho uone kitu.
If you are not fighting the kingdom of darkness,
Kama wewe huwezi pigana na ile anga ya kishetani,
how do you expect the devil to react?
we unatarajia vipi ibilisi apate kuongea?
Hallelujah.
Amen.
That's why I could testify and say,
Hapo ndipo ningetoa ushuhuda niseme sioni kitu kibaya kwangu, kila kitu kiko sawa, kwa sababu mimi sijapigana mapigano, mimi sipigani, nimempokea ndio na nikakaa chini, mimi nimepumzika.
I don't see anything bad. Everything's okay. Because I've not launched an attack. I'm not fighting. I received him and then I sat down. I'm relaxed. Mimi sio mchokozaji.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
And you know, greatness is not for such.
Ukuu si kwa wale.
Greatness in the body of Christ,
Ukuu katika mwili wa Kristo inahitajika nguvu.
it requires the violence. The Bible says, since the days of John the Baptist until today, the kingdom of God
Biblia inasema kutokea ile siku ya John Mbatizaji hadi leo, ufalme wa Mungu inahitaji nguvu.
suffer violence. And the Bible says, the violence taken by force, they don't receive.
Na Biblia inasema wenye nguvu wanaichukua kwa lazima, hawaipokei, haikuji kwao,
It does not come to them. They capture by force.
wanaichukua kwa lazima.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
That the greatness you are longing for, it is by force.
Ukuu yenye unatafuta hiyo inachukuliwa kwa nguvu.
The greatness you are crying for, it is by force.
Hiyo inachukuliwa kwa nguvu.
If you don't go for it, it does not come where you are.
Kama uiendei haikuji kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why I've heard people say
Sasa mimi nimesikia watu wakisema kwa hii nchi
in this nation that leadership,
uongozi hiyo ya urais inachukuliwa, haipeanwi.
presidency is taken. It's not given. Hallelujah.
Amen.
And you have seen people now giving up. And if you don't give up,
Na nimeona watu wakianza kukata tamaa.
the age will catch up with you.
Sasa miaka itakushika.
And once the age is catch up with you, now you don't capture anything.
Sasa miaka inapokushika, sasa huwezi chukua chochote, kwa sababu watu wameenda kwa ukuu, na mwingine kanisani
Because people are going for the greatness. While somebody in the church is waiting for greatness.
anangoja kwa ukuu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
That the church of God, as we are seated today, yes, you are born again.
Mwana wa Mungu, vile tumeketi leo, wewe umeokoka, umepokea Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu.
You received Christ. You are a child of God. But if you want to become great in the body of Christ, begin attending services.
Lakini unapotaka kuwa mkuu kwa mwili ya Yesu Kristo, wewe mwenyewe kuja kanisani, Ukuje kwa mikutano ya Biblia, ukuje kwa maombi, usome neno la Mungu.
Come to Bible Come to prayer meetings. Study the word of God. Work it out.
Wewe mwenyewe fanya, usipumzike, usingoje.
Don't relax. Don't wait. Hallelujah.
Haleluya.
Because those who waited, doing nothing,
Kwa sababu wale wenye walingoja wakikosa kufanya kitu chochote
they did not receive.
hawakupokea.
They did not receive.
Hawakupokea.
Hallelujah.
Haleluya.
So I was a child of God born again.
Mimi nilikuwa mwana wa Mungu, nimeokoka,
And I was telling him, well, I will become great.
na mimi nikisema nitakuwa mkuu.
But how come it's not working?
Lakini je, kwa nini haifanyi kazi?
To become great.
Ili nikuwe mkuu.
How?
Kwa nini haifanyi kazi?
It's not working. And I come across the scripture
Na nikakuja na kwa maandishi, kwa neno la Mungu,
in the Word of God of another person
ya mtu mwingine akiwa anaitwa Elisha.
called Elisha. Elisha came in the life of Elijah.
Akakuja katika maisha ya Elijah,
And he realized this man is very great.
akagundua huyu mtu ni mkuu, huyu mtu anafanya vyema, huyu mtu anafuatwa.
This man is doing good. This man is followed. And when he came to Elijah,
Lakini alipokuja kwa Elijah akaanza kufuata huyu mtu, akakuwa anamfuata.
he began to follow this man. And he was following this man. Everywhere this man goes, Elisha was.
Pahali penye Elijah alikuwa anaenda, Elisha alimfuata.
Until one day, Elijah asked, what do you want from me?
Hadi siku moja Elijah akamuuliza, je, unataka nini kwangu?
I see you everywhere.
Nakuona kila pahali,
When I turn around, you are there.
nikipinduka huko, je, unataka nini?
What do you want? And Elisha said, I need double portion of what you carry.
Elisha akasema, nahitaji nguvu yako mara mbili.
There's something that you are carrying.
Kuna kitu unabeba, ye, hiyo ndio mimi nahitaji.
It's what I need. And Elijah said, you are asked for a very difficult thing.
Elijah akasema, umeuliza kitu kikubwa sana,
But when you see me disappear,
lakini unaponiona nikitoweka, ukiniona nikiibebwa, utaipokea.
when you see me being carried, you will receive it. So it was not upon Elijah now to be very keen.
Haikuwa juu ya Eliya sasa,
It was upon Elisha now to follow up.
ilikuwa juu ya Elisha amfuate kila pahali Eliya anaenda.
Everywhere Elijah goes, he makes sure he's there.
Alifanya jitihada akuwe hapo, na si tu kuwa hapo.
And not only being there, when Elijah was sleeping,
Wakati Eliya alikuwa analala, alikumbuka siku moja, ukiniona ninapoenda utapata hiyo mara mbili yangu.
he remembered one thing. When you see me being taken away, you will receive double portion. When Elijah was sleeping, Elisha was watching.
Elisha alikuwa anatazama,
He could not allow himself even to doze.
hakuruhusu yeye alale.
His eyes were straight on Elijah.
Macho yake ilikuwa inamtazama Elijah.
I know you are going to be taken away.
Najua unaenda kutoweka, nimekungoja.
I'm waiting here. One day he met the sons of the prophets.
Akafanya ule wana wa unabii, na wakamwambia yule mkuu wake anaenda kuchukuliwa.
And they told him, your master is going to be taken. And he said, I know.
Akasema najua.
He kept on following.
Alifuatilia, alifanya kazi kwa sababu alijua huyu mkuu wangu anaenda kuchukuliwa, mimi ni wa pili, lazima nikuwe mkuu.
He kept on working. Because he knew the man is going to be taken. I am the next person on the line. I must become great. People must talk about me.
Watu wanaanza kumwongelea.
I must bring change. Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
He was not just sitting.
Hakuwa tu anaketi.
Like people say, I wish.
Watu wanasema ningelijua.
One day, while they are sitting in their houses,
Siku moja wakiwa nakaa katika manyumba zao, wako na uvivu, hata kuja kanisani
they are very lazy. Even coming to church, you must apply the scriptures to them.
lazima wasomee maandiko.
That you know the Bible says.
Biblia inasema,
One day I was walking around the city.
kuna siku moja nikawa natembea juu mjini.
Because of the time, I'm not going to read scripture, but let me give you scripture.
Kwa sababu ya muda siingii sana kwa maandiko, lakini nitampa maandiko.
In 2 Kings,
Wafalme wa Pili 2 mstari wa 2 hadi 10.
chapter number 2, verse 2 to 10. In the book of Ruth,
Katika Ruthu
chapter number 2, verse 5.
2 mstari wa 5 uende mstari wa 9 na 11.
You jump to verse 9 and 11. In the book of 2 Timothy
Na Timotheo wa pili 3:10.
3:10. Hallelujah.
Haleluya.
One day I was going to in the city.
Ni wakati mwingine nikawa natembea mjini.
I had just come to Nairobi.
Nilikuwa tu nimekuja Nairobi
So I was told to go and look for NHIF.
nikiwa naenda kutafuta kadi ya NHIF.
But I didn't know how to find the offices. I was just told direction.
Lakini sikujua zile nyumba zao ziko wapi.
And I was new in Nairobi.
Na sikuwa najua Nairobi mzuri.
So when I was walking around the city,
Nikiwa natembea mjini
I asked a man, I'm going to NHIF.
nikauliza mtu naenda NHIF.
And he showed me that A big building, you see.
Akanionyesha ile chumba mrefu chenye unaona.
I was able to allocate the place.
Nikaenda hadi hapo.
When I finished everything, I was coming now out.
Lakini vile nilimaliza kila kitu, nikiwa natoka, nikiwa natembea, nikapoteza mtazamo wangu.
And while I was walking, I lost my focus. And there is this man who was very strange.
Kuna huyu mtu mwingine alikuwa ni wa kushangaza.
I began to follow that person.
Nikaanza kufuata na huyo mtu.
I followed that person.
Nikafuata huyo mtu.
I followed that person.
Nikamfuata.
Because my mind told me, because now you don't know the city, this man is going to lead you where you are going.
Akili yangu inaniambia, kwa sababu hujui mji, huyu mtu anaenda kukuelekeza pahali penye unaenda.
So I was just following and following.
Nikawa tu namfuatilia, nikimfuata.
And at the end,
Hatimaye
I found myself on Nairobi River.
nikajipata mimi mwenyewe katika mto wa Nairobi.
And then I came into my senses.
Nikarudi katika akili zangu.
And I asked myself, what am I doing here?
Je, mimi nafanya nini hapa?
How do I locate my place?
Mimi ninaenda kupata pahali pangu vipi?
Because by that time now I was far.
Sasa hapo hivyo nilikuwa mbali.
Now I began to work out.
Sasa nikaanza kufanya kazi.
I looked at another building
Nikatazama tena ghorofa ingine katika hiyo mji.
in the city. And I told myself, I'm finding that building.
Nikajiambia ninaenda hadi kwa hiyo chumba.
And you know, as you continue walking, that other buildings begin now to cover you, cannot see.
Nikaanza kuanza kutembea. Sasa hizo nyumba zingine zikanificha ili nisione hiyo.
But you know my direction.
Lakini nikajua mwelekeo wangu.
I said I was in that point.
Nikikuwa hapo,
I saw the building there.
niliona hapo
So if I'm going to cut corner like this,
kama naenda kutumia kona kona,
I will still stick on my position.
sasa mimi tu nitabaki tu kwa mwendo wangu.
And I worked it out.
Nikaipigia hesabu.
I was not asking anybody.
Sikuwa nauliza mtu yoyote.
I didn't want to follow anybody.
Sikutaka kufuata mtu mwingine.
I was following the building in my mind.
Mimi nikafuata fikra zangu.
And I walked and I walked.
Nikatembea na nikatembea.
And I came to that building.
Na nikatokezea kwa hiyo chumba.
And I said, now that I'm at this building, I don't have any phone.
Sasa nikasema niko hapa. Sasa mimi sina simu.
Let me now stay here.
Sasa wacha nikae hapa.
And I was very determined
Sasa vile nilikuwa nimejitokeza,
to wait until something happens.
ningoje ili kitu kifanyike.
While I was there, sitting down, there is my uncle from the village.
Nikiwa tu hapo, nikiwa nimeketi, kuna mjomba wangu kutoka kule kijijini.
He works in the same building
Akawa anafanya kazi kwa hiyo chumba penye nilikuwa nasimama.
where I was standing. So I was passing by, and he saw a man who was like familiar,
Akawa anapita. Akaona mtu ambaye ako na mfano fulani.
but he was asking himself, this man is a beggar.
Akawa anajiuliza, huyu mtu ni muombaji.
Because I was there sitting like a beggar in the city.
Kwa sababu nilikuwa nakaa kama muombaji.
I didn't know where to go.
Sikujua pale penye naenda.
But this man looked at me and I also looked at him.
Akaniangalia na mimi pia nikamwangalia.
And I said, this is the city, but this man, he looks familiar.
Nikasema huu ni mji, huyu mtu anaonekana kama mwenye namjua.
But you know, I came to this place because of my focus.
Nimekuja hapa kwa sababu ya mtazamo wangu.
Because of my focus.
Kwa sababu ya mtazamo wangu.
I said that building, I must access.
Nikasema hiyo chumba lazima niipate.
It doesn't matter what happens.
Haijalishi nini itafanyika, lazima niipate.
I must access. Today I've met believers
Leo kuna na waumini wengine
who are not here, neither there.
hawako hapa na wako pale.
I met a believer.
Nilipatana na muumini Jumapili, anakuja kanisani Jumapili tatu hapa hivi kanisani.
On Sunday, he comes to church. 3 Sundays. Here at EWC. For example, I'm not said here.
Kwa mfano siwezi sema
And another 2 Sundays,
Jumapili zingine mbili anaenda na kanisa lingine.
he goes to another church. So I was working with another brother around here.
Nikawa natembea na ndugu mwingine hapa tu, tukapatana na huyo mtu,
So we met that person. I don't know whether this person was a brother or a sister, but we met.
sijui alikuwa ndugu ama dada.
And this man was asking, we have missed you, you don't come to church
Huyo akawa anauliza, hatuja kuona kanisani Jumapili tatu.
for 3 Sundays. And it was like, I'm also, I want to ask,
Sasa pia mimi nikataka niulize, pia sisi hatuja kuona, huwa ukuji?
we have missed you also. You don't come to a church. But I said, let me not ask.
Nikasema sasa wacha nisiulize, wacha tu niishikilie, tutaongelea hii.
Let me hold it. We talk about this. We are believers in the church,
Sisi tuko na waumini kanisani,
but we don't know the way to become greatness.
hatujui njia ya kufanyika wakuu ili ukuwe mkuu
For you to become great in the body of Christ, focus yourself.
ndani ya mwili ya Kristo. Lazima ukuwe na mtazamo wako.
Focus yourself.
Lazima ukuwe na mtazamo wako.
Even though you are not receiving, but you are focused.
Hata kama hutapokea, wewe endelea na mtazamo wako.
Even though your situation is not changing, but you are focused.
Hata kama hali yako haibadiliki, wewe kusudia mtazamo wako.
You must become great.
Lazima ukuwe mkuu.
No matter what happens.
Hata kama nini itafanyika.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
No matter what comes, I must Become great.
Hata kama nini itakuja, Lazima nifanyike mkuu.
And this is what Elisha said.
Hii ndio Elisha alivyosema.
That I'm going to watch.
Lazima niende nitazame.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, watch.
Nilinde ama nitazame?
Are you watching?
Je, wewe unatazama, unaona?
Are you focused?
Wewe uko na mtazamo?
Do you know where you are going?
Je, unajua pale penye unaenda ili ukue mkuu?
For you to become great. Are you doing something?
Je, we unafanya kitu?
The Bible says that cursed is the one who does the work of God with reluctant hands.
Biblia inasema alaaniwe yule mtu mwenye anafanya kazi kwa mikono ambayo si ya nguvu ama uvivu.
There are people who are very reluctant.
Kuna watu ambao yani wanahitaji msukumo ndio wafanye kazi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
Greatness is not for such.
Ukuu si wa wale.
Greatness is for violence.
Ukuu ni wa nguvu.
I've been to a place where I'm accused.
Nimeenda pahali penye nimeshtakiwa.
I'm accused and I know I'm accused.
Nimeshtakiwa na najua nimeshtakiwa.
But I stand my ground because I know what I want.
Lakini nasimama. Nasimama kwa msingi wangu kwa sababu najua chenye nahitaji.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
One day I was running a service
Wakati mwingine nikawa naongoza ibada
somewhere around where I will not mention.
pahali hapa tu karibu ambayo sitataja.
And when I was leading the service, another man came
Wakati nilikuwa naongoza ibada, kuna mtu mwingine akaja na akaninongonezea.
and whistled in my ears. It was like he was saying something.
Nikasikia kama anasema kitu.
And so I did not capture that.
Mimi si kuishikilia sana.
The service ended and all of us went home.
Ibada ikaisha. Sisi wote tukaenda nyumbani.
When we came on Sunday, somebody mentioned somebody a meeting.
Tuliporudi Jumapili iliyofuata, kuna mtu hapo katika mkutano.
And I was called in that meeting.
Na nikaitwa katika hiyo mkutano.
And while I was sitting, the lady spoke.
Nikiwa nimeketi hapo, kuna mwanamke akaongea.
And he said, Meshack is selfish.
Akasema, huyu Meshack ni mtu mbinafsi. Amen.
Praise the Lord.
Bwana sana.
That while the service was going on, I went and told him that I'm the one leading the service.
Wakati ibada ilikuwa inaendelea, nilienda nikamwambia, mimi ndio naongoza ibada.
But he ignored me.
Lakini akanipuuza.
And asked myself, you spoke to me about leading the service.
Na nikajiuliza, uliniongelesha mimi nikiongoza ibada.
And so everyone turned against.
Mwingine wote wakarudi kinyume.
Everybody was throwing stones on me.
Sasa wakaanza kunipiga.
And you know, Pastor was a friend of mine.
Sasa mchungaji akawa rafiki yangu.
So people talked, people talked.
Watu wakaongea na wakaongea.
And in the evening, Pastor called me.
Jioni mchungaji akanipigia simu.
My wife knows him. He's called Pastor Amos Mbaluka. One day you happen to meet, don't mention that story.
Bibi yangu anamjua, anaitwa mchungaji Amos.
So he called me.
Akanipigia simu.
He didn't have a house, but I served that man.
Hakuwa na nyumba. Lakini nilikuwa namtumikia.
So we were sitting somewhere in the street,
Tukawa tunakaa katika kijiji fulani.
and he talked to me.
Akaniongelesha.
And I told him, Pastor, in case you don't know me, I've not said I will not come to church.
Na nikamwambia mchungaji, kama unijui, sijasema kuwa sitakuja kanisani.
I'm a member of that church.
Mimi ni mmoja wa hiyo kanisa.
And I will fight for my position.
Nitapigania nafasi yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
So people look, Pastor looked at me and he said,
Mchungaji akaniangalia na akasema, mimi nilikuwa nadhani umeshashushwa.
I thought you were discouraged. And I said, yes, at first I was discouraged.
Mimi nimeshushwa kwanza, lakini nilipojirudia
But when I came into my senses, I understood my position
nilielewa nafasi yangu kama muumini hapa.
as a believer here. Let me tell you something.
Wacha nimwambie kitu moja.
If you want to become great as I finish,
Kama unataka kukua mkuu, nikimalizia,
be persistent.
wewe kuwa mtu wa mfululizo.
Be persistent.
Wewe mwenyewe fuliliza.
Elisha was very persistent.
Elisha alikuwa mtu wa kufuatilia sana.
When you read about Ruth was very persistent.
Ukisoma Ruth alikuwa ni mtu wa kufuatilia.
The Bible says Ruth said, your people be my people.
Ruth akasema, watu wako ni watu wangu, pahali penye unaenda nitaenda, mimi sitoki.
And where you go, we go. I'm not leaving. And you know, through Ruth, by that persistence that she had,
Kupitia kwa Ruth. Kwa hiyo mfululizo mwenye alikuwa nayo,
she met, through that Naomi, following Naomi,
sasa akifuata Naomi
she came across this man called Boaz.
akapatana na Boaz.
And if this lady had given up,
Kama huyu mtu angekata tamaa na akaachilia aende,
like Orpah did, no one is talking about Orpah.
hakuna mtu mwenye anaongelea juu ya Orpah.
But whenever we mention Naomi, Ruth will always appear, whether you like it or not.
Ruth tu atajitokeza, We upende usipende, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi
Because Ruth is the maker of the story.
wa hiyo historia.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you remove Ruth, there is no Naomi.
Unapomtoa Ruth, hakuna Naomi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
Believers, I want you to capture me very well.
Waumini nataka tumjue napomaliza.
That Naomi became great
Naomi alikuwa mkuu kwa sababu ya Ruth.
because of Ruth. Hallelujah.
Hallelujah.
We are reading about Naomi because the story comes from there behind.
Tunasoma juu ya Naomi kwa sababu hiyo story inatoka nyuma yao.
There was two people, a couple with two sons, was tracing where to find Ruth.
Ilikuwa inatafuta pahali pa kupata Ruth.
When it captured Ruth, Naomi stopped.
Wakati ilipata Ruth, Naomi akagoma.
Now the focus was on this persistent woman.
Sasa mtazamo ilikuwa kwa huyu mtu aliyefuatilia hii tabia.
The character. The Bible says when Boaz saw her,
Wakati Boaz alimuona,
he asked people, where is she coming from?
akauliza watu, huyu anatoka wapi?
And the Bible says she said, I mean, Boaz later said that allow this lady to collect
Biblia inasema akasema baadaye, sasa achilia huyu mtu apate kuchukua yenye imebaki.
the leftovers. And he instructed
Na akapata kupeana maagizo.
that no man should touch this girl
Akapeana maagizo kuwa hakuna mtu atakayeshika huyu mtu kwa sababu ya mfululizo wake.
because of the persistence. When Boaz saw that, he was moved with the kind of woman he saw.
Wakati Boaz aliona, akasukumwa kwa tabia ya huyo binti mwenye aliona.
A woman who carries persistence.
Yule binti mwenye alibeba mfululizo.
I'm going with you no matter what.
Ninaenda na wewe hata nini ifanyike.
Whether we are going to starve to death, I'm becoming great through you.
Hata ninapata kuwa mkuu kupitia kwako.
Your son married me,
Sasa kijana wako alinioa.
and your people are mine.
Watu wako ni watu wangu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
How I pray that we are going to find such
Ninaomba ili tupate watu kama hao
who are going to say no matter what, greatness is ours.
wenye wanaenda kusema hata nini ifanyike. Ukuu ni wetu.
Greatness is ours.
Ukuu ni wetu.
Greatness is ours.
Ukuu ni wetu.
No matter the challenges, greatness is ours.
Hata nini changamoto zipitie, ukuu ni wetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
She persisted.
Alifuatilia.
Naomi denied her the entrance.
Huyo Naomi akakataza ama akakana.
And she said, there's no need for you to continue.
Akasema hakuna haja ya mimi kuendelea.
How many of you today, if you are begged to leave, you will leave?
Je, wangapi wenu ambao mkiruhusiwa kuenda mtaondoka?
But when you know you are right, you will say, my marriage is my marriage.
Lakini ukijua haki yako, lakini utasema ndoa yangu ni ndoa yangu.
I must be successful in my marriage.
Lazima nishinde kwa ndoa yangu.
My job is my job.
Kazi yangu ni kazi yangu.
I must be successful in my job.
Lazima nipate kufanikiwa kwa kazi yangu.
My church is my church.
Kanisa yangu ni kanisa yangu.
I will be successful in that church.
Naenda kufanikiwa kwa kanisa yangu.
Persistence is what breaks resistance.
Mfuatilio ndio unavunja vizuizi.
Begin to persist.
Lazima ukue mtu wa kufuatilia.
Jesus said that men ought to pray but not to cease.
Yesu akasema mnatakana kuomba bila kukoma.
And then he gave an example of a judge and a widow.
Na yule mjane,
And the Bible says this widow kept on going.
na huyu mjane akawa bado anaenda.
She was very persistent.
Alikuwa anaenda kwa mfululizo.
I'm not going to give you a portion.
Sikupei haki yako.
And the lady was saying, let's wait and see.
Na huyo binti alikuwa anasema wacha tungoje tuone.
Let's wait and see.
Wacha tungoje tuone.
Tomorrow in the morning I'm here.
Kesho ninarudi.
And the man was saying, no, I will never give you.
Na huyo hakimu anasema sikupi.
The following day appeared again.
Siku iliyofuata akatoweka tena.
And the man said, I'm not giving you.
Huyo hakimu tena akasema sikupei.
And said, we are waiting.
Na akasema tunangoja.
One thing I know, persistence is what breaks resistance.
Kitu kimoja najua, kufuliliza inavunja vizuizi.
The following day, the lady was there.
Siku iliyofuata huyo mjane akaja.
And the judge said,
Na huyo hakimu akasema hii imetosha.
this is enough. This is so embarrassing.
Imetosha na inanipa aibu.
I'm tired of this woman.
Nimechoka na huyu mjane.
Call her in.
Wewe muite ndani.
And when she came in, the lady was smiling.
Wakati alikuja ndani, huyo hakimu akawa anacheka.
She was saying, now that I'm here, you must give me what is mine.
Akasema sasa kwa sababu niko hapa, lazima unipe haki yangu.
Because the rest of other days, the lady could not access.
Kwa sababu hizo siku zingine sasa mimi singeingia.
But in this particular day, the judge is saying, take your portion and leave me.
Kwa sababu ya hii siku. Hakimu akasema wewe chukua nafasi yako na utoweke.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
You need to persist.
Lazima ufulilize.
Don't pray today and say, no, no, nothing.
Usikate tamaa na useme hakuna hakuna.
Come and pray.
Kuja na uombe.
No results, come and pray.
Hata kama hakuna matokeo, kuja na uombe.
Continue pushing.
Wewe endelea kusukuma.
People will talk about you.
Watu watakuwa na kuzungumzia juu yako.
In our village, one day we were praying.
Kijiji chetu siku moja tukawa tunaomba.
And people said, these young kids, they have a lot of problems.
Na watu wakasema hawa vijana wako na shida mingi.
They pray every time.
Wanaomba kila siku.
And you know, my problems back then,
Sasa shida zangu hapo nyuma
it is their blessings today.
ni baraka zao leo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
The problem they used to see
Sasa zile shida zenye walikuwa naona sasa zimekuwa baraka zao kwa sababu ya kufuliliza.
has become their blessings because of persistence. Many times I don't care what people say.
Siku zingine sijali kile chenye watu wanasema.
I don't care about the setbacks.
Sijali zile vitu za kunirudisha nyuma.
I don't care the words of men.
Sijali maneno ya watu.
My concern
Hiyo tu mtazamo wangu ni Mungu ndani ya maisha yangu.
is God in my life. And I always work it out.
Sasa huwa tunaifanyia kazi.
I'm the man who don't get tired.
Mimi ni mtu mwenye siwezi choka.
Even when you see me weak,
Hata kama unaniona mdhaifu,
when you see me weak,
hata unaponiona mdhaifu, nikiwa sina usaidizi.
helpless, I want you to stand on your feet.
Sasa nataka tu msimame kwa miguu zenu.
There is something that God is working for me.
Kuna kitu Mungu anafanya maishani mwetu.
There is something God is working. When you see me weak,
Kama unaniona mdhaifu,
when you see me like somebody who knows nothing,
sasa ukiniona kama mtu mwenye nisijui chochote,
there is something that God is working.
je, jua tu kuna kitu Mungu anafanya.
Not that I've come to a place where my knowledge has come to an end.
Sasa jua tu nimekuja pahali penye akili zangu zimefika.
And now I'm consulting God.
Sasa mimi ninamuuliza Mungu.
How is it going to be?
Namuuliza, je, itakuwaje?
This looks like my end.
Hii inaonekana kama ni mwisho wangu.
How are you planning for me?
Je, wewe unapanga nini kwangu?
Greatness in the body of Christ.
Ukuu ndani ya mwili ya Kristo
It requires men and women
inahitajika wanawake na wanaume wenye wanafuliliza,
of persistence who don't care what people say.
wenye hawajali watu wanasema nini.
Believers in the church, they'll come and tell you, I'm discouraged.
Hata kama kanisani utakuja unasema mimi nimeshushwa,
Pastor should not have said that.
mchungaji hangesema hivyo.
The leader of praise could not have said that.
Sasa yule mkuu wa sifa na ibada hangesema hivyo, siendi hapo.
I'm not going there. And the devil says, thank you.
Na shetani anasema asante.
Now you can sit down and watch.
Sasa wewe unaweza keti tu chini na uone.
God is looking for women who are discouraged.
Shetani anatafuta watu wenye wameshushwa.
God is looking for people who are discouraged.
Mungu anatafuta watu wenye wameshushwa,
But still they appear.
lakini wanajitokeza.
They say even in our discouragement, God works miracle.
Wanasema hata katika kushushika kwetu Mungu anatenda miujiza, anaenda kutengeneza njia kwetu, tunaenda kuwa wakuu, vitu zinaenda kubadilika.
He's going to make a way for us. We are going to become great. Things are going to change. I'm going to be the next superstar.
Mimi ninaenda kuwa mkuu, mimi ninaenda kuwa.
I'm going to be in the land. These are the people that God is looking.
Hawa ndio watu Mungu anatafuta.
That even in your lowest moments, you can still say, God is my help.
Hata kwa udhaifu wako unaweza sema tu Mungu ndiye msaada wangu.
When men have failed you, when men have failed you, you will still say, God is my helper.
Sasa amen. Wakati watu wamekuangusha, unasema tu Mungu ndiye msaada wangu.
These are the people God is looking.
Hawa ndio watu Mungu anatafuta.
And so in this morning, this service, this morning, you can just open your mouth and begin to talk to God and say, God, I know greatness is my portion.
Sasa katika dhuhuri hii, katika hii ibada, katika hii asubuhi ya leo, unaweza fungua tu kinywa chako na uanze kuongea kwa Mungu na useme, Mungu, ninajua ukuu ni nafasi yangu, hata kama nini inafanyika, hata kama changamoto, hata kama ni shida, hata kama msukumo, hata kama changamoto, wewe ndiye mkuu wangu, mtazamo wangu ni kwako.
No matter what is happening, no matter the challenges, no matter the problems, no matter my oppressors, no matter my adversaries, you are my greatness. My focus is on you. I'm going to fight on.